Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, na popote ambapo unapoiangalia Icon TV sasa hivi, karibu sana. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Na kama nilivyokuambia kwamba mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, na hii ni Mei 13, 2019, lakini leo ni Ramadhani ya saba, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu hapa, lakini pia hili ni kumi la rehma, kumi ambalo la kwanza kabisa. Na kikubwa zaidi leo nimekuja kwa ajili ya kufahamishana, kuelekezana. Kipindi hiki kuna watu wanafanya mambo ambayo wengine wanayajua, lakini wengine inawezekana wakawa hawayajui, wakawa wanafanya wakahisi kwamba somo zao ni zinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinabatilisha pia somo zao. Kwa hiyo nikasema leo nije kwa ajili ya kukujulisha baadhi ya vitu vina uwezo wa kuharibu, vitu ambavyo yani vina uwezo wa kuharibu somo yako vikabatilisha ukawa haupo katika somo kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kina uwezo wa kuharibu saumu yako, nacho ni kufanya tendo la ndoa kipindi cha mchana wa saumu. Yaani mchana kama huu wewe unakwenda kushiriki tendo la ndoa, haijalishi aidha uwe na mkeo, aidha uwe na mtu mwingine tu yoyote, sijui ni mzungumzieje, mwanamke tu wa nje, ukaamua kushiriki naye kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana huu ukashiriki naye kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo hautakuwa kwenye swaumu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo lina uwezo wa kuharibu saumu yako ni kuamka na jasho la janaba mpaka asubuhi, iwe kwa kusudi au kwa kusahau. Na hapa Waislamu wengi uferi sana. Hali hii inasababisha saumu zao kubatilika kwa kuzingatia hadithi za kipuuzi, yani hadithi za uongo. Kuna watu wanadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamka na janaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona? Lakini swali, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo hakuswali mpaka haamke na janaba? Hadithi hizi ni hadithi za kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si vitu vya kuvizingatia. Lakini jambo la tatu ni kujianika, kupiga mwino, yani kupiga bomba. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umeiharibu saumu yako, hautakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, yani hautakuwa katika saumu. Na jambo la nne ni kuzamisha mwili wako mzima wote ndani ya maji, yani kupiga mbizi. Namba tano ni kujitapisha kwa makusudi. Kuna watu wanakaa tu wao wenyewe wanaamua tu kwamba mimi nataka nijitapishe, au mwingine anaamua kuchukua vidole vyake na kutia mdomoni ili mradi tu atapike. Kwa hiyo ukifanya hivyo hautakuwa katika Ramadhani, hautakuwa katika swaumu. Kwa hiyo hili ni jambo la tano. Lakini jambo la sita ni kumzushia uongo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake pamoja na Mahuseini, yani maimamu watoa harifu na kutukanana kwa makusudi. Ukifanya hivyo hautakuwa katika saumu. Unaona? Lakini jambo la saba ni kufikisha vumbi zito mpaka kooni. Na jambo la nane ni kufikisha vumbi, kufikisha mvuke, yani kufikisha mvuke wa chakula au maji mpaka kooni. Jambo la tisa ni kula chakula kwa makusudi. Jambo la 10 ni kunywa maji kwa makusudi. Na jambo la 11 ni kumeza mate mazito na makohozi. Ukifanya hivyo hautakuwa katika saumu, ndugu yangu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kujikumbusha, na nikasema pia nikukumbushe wewe Muislamu ambaye uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna masuala mengine yale ya kuonja chakula, lakini kama chumvi iko sawa imezidi au la, hilo halitaweza kubatilisha saumu yako, na ili mradi uonje bila ya kumeza iko chakula. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia.